Okay. Sawa, na mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama unavyoweza kutazama ni mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa wakiweza kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wao wa hapo kesho. Na mimi ni Goodluck Muhete na tumeweza kufika hapa Mawengi TV kwa ajili ya kuweza kukuonesha mazoezi haya ya wekundu wa Msimbazi wakiweza kujinoa kwa ajili ya kuweza kuwakabili Jwaneng Galaxy katika mchezo wao wa hapo kesho. Na mchezo huu utakwenda kuamua kati ya Simba au Jwaneng Galaxy kwamba nani aweze kupita robo final, lakini Jwaneng Galaxy akiwa nafasi ya mwisho na akiwa katika nafasi mbaya, Simba akihitaji mchezo huu kuweza kuhakikisha ya kwamba anaweza kuqualify kuweza kuingia robo finali, ambapo Young Africans wao wenyewe tayari wameshatangulia wakiwa bado wana mchezo mmoja, lakini Simba Sport Club basi wao wanahitaji kuweza kushinda ushindi wa pointi 3 ili kuweza kujipatia tiketi ya kuendelea na hatua ya robo finali. Na sasa wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi kama unavyozidi kuwaona wa sasa wakianza kufanya mazoezi ya kuweza kunyoosha viungo vya mwili ili kuhakikisha kwamba hapo kesho wanakwenda kuwakabili Jwaneng Galaxy katika uwepo mzuri. Na kingine ambacho nikukumbushe tu, Jwaneng Galaxy hawa waliwahi kuwazuia Simba kuweza kutinga katika hatua za makundi katika ligi hii ya mabingwa. Na Jwaneng Galaxy hawa walishakuwa kizuizi cha Simba kuweza kusababisha kwamba wasipite katika ligi hii ya mabingwa Afrika. Sasa na kesho wanakwenda kuwakabili haya. Je, Jwaneng Galaxy wataendeleza ubabe wao ule ule wa kuweza kuwazuia ama watakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika siku ya hapo kesho? Na kama wanavyozidi kuwaona wanazidi kufanya mazoezi, na kunako magolikipa nao wako wote wakizidi kufanya mazoezi, Aishi Manula, Ayub Black Lady, lakini vile vile Ali Salim nao wakizidi kupasha kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka misuli sawa. Na sasa mazoezi hivyo ndio wanavyozidi kumaliza kunyosha miguu, na sasa walimu wao wamezidi kuweza kuwaita kwa ajili ya kuweza kuendelea na mazoezi mengine ambayo kuona Luis Miquissone na yeye akizidi kupita hapa, Clatous Chama na Miquissone akiweza kuteta jambo. Je, ni nini anachoteta? Na kesho mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 kamili za jioni katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na mnyama Simba ndiye atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu, na Simba anauhitaji mchezo huu kweli kweli kuweza kuhakikisha ya kwamba anaweza kupata alama 3 ambazo zitamruhusu yeye kuweza kuendelea na mchezo wa hatua ya robo finali kunako ligi ya mabingwa. Na endapo Simba atafanikiwa, basi itakuwa ni raundi yake ya 5 kuweza kuingia hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa Afrika, na atakuwa amebakiza kibarua sasa cha kwenda kutafuta kuvunja rekodi kuingia hatua ya nusu fainali moja ligi hii ya klabu ya mabingwa Afrika, ambapo kama wapenzi na wadau wengi wa mpira wa miguu wanatamani kuiona Simba ikipita, hususan wale wa Tanzania na endapo wakipita basi Tanzania kwa imevunja rekodi ya kuweza kuingiza timu mbili hatua ya robo finali, endapo katika nchi zingine zinaweza kupitisha timu moja moja, lakini Tanzania itakuwa imepitisha timu mbili endapo Simba wakiweza kupata alama 3 katika mchezo wa hapo kesho. Na kama unavyozidi kuona hapa, bado wanazidi kunyoosha misuli yao kuhakikisha kwamba kesho wanakwenda kuwapatia wananchi ama Watanzania kile wanachokihitaji kuweza kukiona. Mpenzi mtazamaji, ni kusihi tuendelee kutufuatilia sisi Mawengi TV, tunazidi kuleta habari zote ambazo zinazidi kujiri kunako ligi zote za barani Afrika. Na leo tumeweza kukuleta hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kukuonesha mazoezi yanayozidi kufanywa. Na nikukumbushe tu wachezaji wote wa Simba Sport Club, nyota wote unaowafahamu, John Raphael Bocco, Luis Miquissone, Enoki Inonga na bado Onana, wote wanaonekana hapa ambao unawafahamu. Mpaka sasa bado hatujaweza kupata orodha ya majeruhi. Hakika ni kikosi kweli kweli, hakika wamejiandaa kweli kweli kuweza kuhakikisha ya kwamba wanakwenda kupata kitu kizuri kunako siku ya hapo kesho.